Jane Nyawira Muturi anasubiri kwenda kwa awamu ya 4 ya matibabu ya kumaliza makali ya saratani ya matiti. Kulingana na madaktari, huenda itachukua muda kumaliza makali hayo, kwani tayari chembechembe za saratani zimeathiri tumbo na figo lake. Yote hiyo ni gharama kwa familia yake ambayo tayari inakiri kulemewa.
Nimetumia pesa mingi juu hata harambee tumefanya, maana kabla nifike hapa nimeenda private mingi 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 mingi, hata siwezi hesabu ni pesa ngapi, maana ni mingi.
Ni mzigo ambao wagonjwa wengi wanalazimika kuubeba.
I got a brother with cancer. I got a father with cancer. I know that it costs one dose, 55,000 shillings for one dose, 2.5 weeks of treatment. Now, ladies and gentlemen, how many Kenyans can afford to have a dose, 2.5 weeks, Mheshimiwa, paying 55,000 shillings?
Gharama ambayo huenda ikapungua katika muda wa miezi mitatu pale dawa za gharama ya chini zitakapoanza kutumika humu nchini. Dawa hizo zinazoletwa na kampuni ya kutengeneza madawa ya Novartis zitamgharimu mgonjwa shilingi 100 kila mara, chini kutoka shilingi 453 kwa dawa ambayo ni ya gharama ya chini zaidi. Kando na dawa za kukabiliana na makali ya saratani ya matiti, kampuni hiyo italeta madawa 15 ya kutibu magonjwa hatari zaidi ambayo yanasababisha vifo vya watu 100,000 kila mwaka.
Different drugs that are for diabetes, that are for hypertension, that are for breast cancer, and that are for infectious diseases or in respiratory diseases.
Dawa hizo zitapatikana katika hospitali zote za umma kote nchini. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.